Tuko pamoja watu wa Tana River? Tunaelewana? Hawa majamaa wamekoroga bei ya unga. Nilisikia jana yule jamaa wa kitendawili ati anasema ati ameongea na rais ati ili rais apunguze gharama ya unga. Sasa namuuliza bwana Kitendawili, wewe umekuwa ukifanya kazi kwa handshake na rais miaka 5. Ni wiki iliyopita ndio ulijua bei ya unga imefika shilingi 230? Kwani ulikuwa unafanya nini miaka hii yote? Kwanza shida tulionayo watu wa Tana River, niwaambie na niwaambie wa Kenya, shida tulionayo ya chakula Kenya ni kwa sababu tulikosa kutekeleza mpango wa Big Four ambao ulikuwa na mpango wa chakula, ulikuwa na mpango ya subsidy ya fertilizer ambayo ingewezesha wakulima wengi wazalishe chakula ya kutosha. Wakati subsidy ilitolewa, mpango ya Big Four ikasambaratika, wakulima wakakosa mbegu, wakulima wakakosa mbolea, ndio kilimo ikadidimia, mambo ya chakula ikaenda chini. Ndio sababu leo tuko na njaa katika taifa letu la Kenya. Watu wasituletee Kiingereza kidogo kidogo, ati sababu hii, ati vita Ukraine, ati sijui vita wapi. Tatizo sio vita ya Ukraine. Tatizo ni kwamba tuliwacha mpango ya Big Four ambayo ndio ilikuwa jibu ya kuzalisha chakula ya kutosha, ndio tuwe na chakula ya kutosha, tuondoe mambo ya njaa katika taifa letu la Kenya. Tunaelewana watu wa Tana River? Tunaelewana? Na ndio tunasema sisi kama Kenya Kwanza, ile mpango ya Big Four ambayo ilikuwa na mambo ya kilimo tumeitengeneza upya na sasa tutaanza kuanzia chini, ile bottom up economic model, ili tuwasaidie wakulima wazalishe chakula ya kutosha, chakula ifike sokoni ikiwa nyingi, na tuweze kupunguza bei. Kila mkulima na kila Mkenya apate chakula ya kutosha, tuondoe aibu ya njaa na tupunguze gharama ya maisha katika taifa letu la Kenya.